Nimetangaza, sijaona mtetezi wa wanyonge kama
Cha Samueli wa kwanza 17. Ni historia tunajua sana. Wewe kunyumba utasoma kuanzia mstari wa 25 mpaka mwisho, lakini mimi naanzia mstari wa 45. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et les javelots. Et moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. Aujourd'hui, l'Éternel te livrera entre mes mains. Je t'abattrai et je te couperai la tête. Aujourd'hui, je donnerai les cadavres du camp des Philistins aux oiseaux du ciel et aux animaux de la terre. Et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Amen. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu tuikae. Nataka tu niambie mtu mmoja pale kwenye Daudi anamalizia déclarer, aseme na ulimwengu wote mzima utajua ya kwamba Israeli wana Mungu. Yaani ulimwengu yote mzima itajua ya kwamba watoto wa Jehova Nisi wana Mungu wa kweli. Hapa kuna Mungu wa kweli na inabidi ulimwengu yote, Goma yote, Kongo yote wajue ya kwamba haukujake poteza muda bure hapa, lakini Mungu wa maono haya atakutendea mema na atashangaza ulimwengu mzima kukupitia wewe. Nataka nipane siri 10 za ushindi wa Daudi juu ya Goliath. Les 10 secrets de la victoire de David contre Goliath. Daudi alikuwa mtoto wa mnane wa Yese. Alikuwa ni kijana ambaye alizaraulika sana katika jamaa yake. Na alikuwa ni kijana ambaye hakuhesabiwa kuwa mtu ambaye wanasamini katika jamaa. Kiasi kwamba baba yake Yese, wakati habari za ufalme ziliingia Bethlehem katika nyumba ya Yese, Yese baba yake na Daudi alipitisha watoto wake wote, lakini akasahau Daudi. Kiasi kwamba Nabii Samuel akakuwa obligé aulize Yese, je, hawa ndio wana wako wote? Ni pale njoo Yese akakumbuka na akasema kuna baki mmoja ambaye iko porini na iko na chunga kondoo. Sijue ni baba gani wa hivi waye huyu mwenye habari za ufalme zinaweza fika juu ya batoto yake, apitishe bamoya na ignore mwingine. Daudi alikuwa ignoré na baba yake, hapana wa pembeni, lakini baba yake. Yaani mwenye alishusha Daudi wa kwanza ni mwenye aliacha, mwenye Mungu alipitia juu Daudi akie kudunia. Mara mingi bakutulumiza moyo habakuwake bambali, ni bale bakaribu yetu tu njo benye banakuyaka juu batulumize na batukoseshe amani. Na hange na mtu mwenye saya ya maana anaweza kukusahau, ni heri usingejuanaka naye. Baba yake na Daudi anapitisha Eliab, anapitisha Abinadab, anapitisha Shama na anapitisha bengine ba garçon ine juu ya habari ya ufalme. Lakini Daudi mwenye ni mwaminifu kwa mchungia ufugo yenye naacha Yese ya kuwe tajiri, baba yake Yese anamsahau. Njoo iye tulisema mjuma dunia ba mingi benye ulisumbukia, benye ulitumikia, benye ulisaidia, kuliko bakurudishie mema kwa ile yenye uliwatendea, banakurudishiaka mabaya na kinyume tu. Ni ile tuliona mjuma Noa njo mwenye alichunga kibombobombo, alichunga kunguru muda wa mwaka mzima, anamkulisha, anamtunza, na ile mwaka mzima anamweparnya asikufe na mai ya gharika.
Lakini siku Noa anaachilia kibombobombo juu aende muletee habari za inji, kibombobombo akasababu Noa akaenda hangaika. Batu ngapi ulisaidia lakini wakakulumiza? Heureusement tuko msemene ya encore yenye namalizika leo. Wale walikuumiza, lakini bado kuna tumaini ya kwamba Mungu atasisimua kizazi cha watu ambao hawatakuumiza, lakini watakuja kutunza na kuganga vile vidonda. Na habari za ufalme mwao Daudi njoo Yesu anakumbuka apres. Samuel nakasema sitatoka hapa kama ule mwenye mlisahabu hayafika. Na saa Daudi alifika, seremoni ya ufalme kafanyika juu ya Daudi. Wakati mwingine wanaweza kutangulia fasi, lakini vya maana havitapata vya walikutangulia. Vya maana vitakuchunga wewe juu uko na ahadi ya Mungu kwa maisha yako. Sasa huyu Daudi anapata mafuta ya ufalme kutoka pembe. Akarudi tena ndani ya pori, anaendelea kuchunga kondoo. Na siku moja baba yake akampatia chakula. Akamwambia, ndugu zako wako katika vita, wanapigana na jeshi la Wafilisti. Wende kule uwapelekee hii chakula, na ukifika utaniletea habari ya vita yenye biko napitia biko hai. Kumbe siku walituma Daudi, hatarudia tena sa rapporteur wa information za vita, lakini atarudia sa vile victorieux vainqueur wa vita yenye ilikuwa ilisimama. Nataka tu niambie mtu mmoja, haiko gisi ilikuja hapa Jehova Nisi njoo utatoka leo, utarudia na mabadiliko imeonekana. Daudi aliingia mshamba ya vita na haiko soda, iko tu rapporteur wa information zenye ataona kuvita apelekee baba yake. Kumbe ni muile ile kauli ya baba njo Mungu aliandaa. Hautarudishia baba yako habari za bandugu yako, lakini ni watu njo batabebea baba yako habari zako. Nataka nimtangazie mtu mmoja na nimpe taarifa nzuri ya kwamba haiko wewe njo utashuhudia vyenye Mungu atafanya na wewe, lakini ni watu wenyewe watasema yale Mungu wa Jehova Nisi atatimiza na wewe. Anayeamini aseme amen. Kadiri unasema amen, Mungu aanze vitu vyenye watu wataona na macho mbili. Hautajitetea, lakini kenye Mungu atatimiza na wewe, watu karibu yako wenyewe watakishuhudia. Tena jua kama juu upigane vita ifo ukwe soda. Daudi hakukuwa hata caporal, hana formation militaire yoyote ile, lakini anafika mshamba ya vita na Mungu anampatia ushindi yenye basoda balishindwa. Nataka nikwambie hauna makompetence za kukalifie mudomene fulani, lakini neema ya Bwana itakukalifie na Mungu atadisgracie wenye walikuwa na stahili, na wewe njoo utapata ushindi na heshima pale kwenye wengine walishindwa. Bwana Yesu na asifiwe. Daudi anafika na anapata ushindi au point que maandiko nasema ile ile siku njoo Daudi anafika anasikia vyenye biko. Sasa siri 10 za ushindi wa Daudi ni za wapi? Kama ukisoma maandiko matakatifu utaelewa ya kwamba siri ya kwanza ambayo iliacha Daudi anapata ushindi, Daudi alikuwa ni mtu mwenye hataki aone vya Mungu vinadharauliwa. Hataki aone jina ya Mungu inatukanwa. Hataki aone fasi kwa wanataka chezea Mungu wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 25 na 26, wakati Daudi anafika kwa shamba ya vita, anapatia ndugu zake chakula, kisha wao kukula. Daudi akasikia Goliathi anasimama na anasema, mumuchague mtu mmoja katikati yenu ambaye atapigana na mimi. Mbele aseme vile, akatukana Israeli, akatukana Mungu wa Israeli na akatukana jeshi la Israeli. Daudi sana sikia vile maandiko nasema, wengine wakaogopa, wakasema munasikia huyu mtu anatuletea changamoto, lakini ikaluma Daudi. Yeye akasema huyo asiyetahiriwa ni nani? Juu atukane Mungu wetu na atukane taifa yangu.
Maisha utapata ushindi mubitu ingine kama ungali nataka kazi ya Mungu ipate haya. Kekitaacha upate ushindi na Mungu akufanye mshindi, fasi yote utapita. Ukiingia mkazi ya Mungu, mkanisa kama mahali hapa, usikubali mtu achezeshe kazi ya Mungu. Usikubali aibu ya Bwana ionekane kanisani, lakini kuwa pale juu ya kuondoa aibu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kuwa katika vile vikundi vya kuharibishia kanisa ushuhuda. Hapana kuwa katika ile magrupe ya kuleta tu marisodo na bibonde mkanisa. Hatuna lazima risodo na bibonde. Hapa kuko Mungu mzima. Wengine wamekuja hapa juu bapone hapa. Sasa usishirikiane na benye biko nataka baharibishe ushuhuda ya fasi kwenye Mungu atabadilishia maisha yako. Tutoshe wapi ba Daudi leo? Wapi? Wapi njo tutabatosha? Mtu mwenye ataona aibu mkanisa pale aende itangaza na kuya itosha. Aba njo tuko nabo lazima. Kama kanisa iko na besoin ya jambo fulani, hapana lialia, hapana sema sema, hapana décourager watu, lakini fanya hatua juu ya kuondoa ile défi. Maandiko yanasema, Yeremia ndiye anasema alainiwe anayetumika kazi ya Mungu kwa udhaifu. Sasa mwenye anatumika kazi ya Mungu kwa udhaifu, iko mkazi, lakini juu ya udhaifu mkazi aseme alainiwe. Mwenye sasa anachafulia kazi ya Mungu ushuhuda, maana ni zaidi ya laana. Daudi hatapata ushindi ya Mungu kama hakusikia wivu kuona vile biko na dharau ule Mungu. Wewe unapendeza, ni mzuri, tunafurahi. Unatoka kunyumba huko bien, ni mzuri. Unakuya hapa usiku na mchana bakuombee, ni mzuri. Lakini naona fanyiziaka nini kazi ya Mungu? Nini unafanyaka juu kazi ya Mungu iendelee? Eske unajua kama kuko ingine retribution Mungu anatupatiaka haiko juu ya utakatifu yetu, lakini ni juu ya yenye tunafanyiziaka Mungu. Wakati Hezekia anapewa habari za kukufa, hakuambia Mungu unisamee kwa makosa na zambi ambazo nilikufanyizia, nataka kufa na andaa moyo wangu. Aliambia tu Mungu, kumbuka gisi nilitembea na wewe. Kumbuka wakati yenye matatizo yalionekana muhekalu yenye nilifanya. Kumbuka vile wakati yenye nilifika nilikutana wamesimamisha sanamu, ile sanamu ya nyoka ya shaba wanaanza iabudu sanamu. Mie Hezekia nikaibomola. Jua jina yako Mungu iheshimike. Na wewe mkazi ya Mungu kuwa natosha vya vinaweza leta aibu juu ya Mungu, porque Mungu atukuke. Utukufu ya Mungu ikionekana kupitia wewe, Mungu atakuinua na ataheshimisha maisha yako. Sijue kama mimi nafundisha mtoto wa Mungu. Hiyo ni siri ya kwanza ya ushindi wa Daudi. Haiko mtu wa kutumika juu kazi ya Mungu ipate haya, lakini mtu wa kukia juu ya kutosha opprobre kwenye kazi ya Mungu ilikuisha ipatie. Na siku utasimama juu ya Mungu, Mungu naye atasimamaka juu yako muvita yote yenye itakuwa maisha yako. Siri ya pili ya ushindi wa Daudi ni siri gani? Maandiko yanasema wakati anasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa, yani ana reconnaître kama Goliathi hana droit kuchezea Mungu. Jambo la pili alifanya juu apate ushindi, aliuliza mwenye ataua huyu batamfanyizia nini? Maana Daudi hawezi pigana bila kuona intérêt mu yenye anatapigania. Usifanyake affaire na uone intérêt gani utapata mwile affaire. Batu ya mingi bamelumia moyo juu alijitia tu mtu karibu, alijitilia, anajikokotea mtu na ajue ule mtu atapata nini kwake na yeye atapata nini kwa ule mtu. Mimi nakudécourager leo, hata ni kazi ya yeye usifanyake na ujue utafaidika nini. Juu kila kutumika na ujue utapata nini, uko nafanya tu kazi, uko nafanya bénévole, uko natumika bénévolement. Na Mungu hayatumikaka kwa bure. Aliumba Adamu, anaitika achafule mikono yake juu anajua au retour atapata maabudu ya Adamu. Aliumba dunia vyote aliumba juu anajua hata dunia nayo itamsifu Bwana.
Italeta utukufu wa Mungu. Hapana fanya kitu kenye hamuna faida yako. Kila kazi utafanya hakikisha ya un intérêt yenye utatire ndani. Salimia jirani mwambie usikuwe natumika kazi ya bure. Pandisha volume mwambie usikuwe natumika kazi ya bure. Mwambie hakikisha kila kenye unafanya ulishaona intérêt yako ndani. Pana tembea juu tu ya kutembea, lakini jo unaenda fasi utapata kitu fulani. Daudi ya kupigana juu tu bajue kama Daudi anajua pigana, lakini aliuliza kwanza, mwenye ataua huyu batamupatia nini? Na bakamuelezea pia, mwenye atamuua mfalme ataheshimisha jamaa yake. Ya pili atakula kumeza mwana mfalme, na ya tatu mfalme atampatia binti wake akuwe bibi yake. Sijui kama mnasikia pale. Ya kwanza bataheshimisha jamaa yake. Ya pili mfalme atakula na huyu mwataua Goliath kumeza moya. Na ya tatu mwataua Goliath atakuwa gendre wa mfalme. Daudi akasema hii ni opportunité à ne pas rater. Niko na upako yenye hayanifikishaka kukiti ya ufalme. Kumbe nikipigana na Goliath itanipatia access ku throne. Nataka niambie mtu moya, uko na upako ni mzuri, uko na ahadi ya Mungu ni mzuri. Fanya kitu yenye itaacha yenye Mungu alikuahidia kabitimilike. Hapana tembea na mtu mwenye atakupitishia tu wakati bure. Mbele upatie mtu nafasi mroho yako na pembeni yako, mwambie uko na nini. Basi badanganyake aseme akukuwake burafiki ya bila ya nani? Ya bila intérêt. Burafiki yote ni ya intérêt. Na kuoana bibi na bwana kuna kuwaka intérêt yenye mtu anavizaka. Unaona huyu njoo mimi naweza ishi naye, njoo unamkaribisha karibu yako. Na biashara usitembee na mtu mwenye iko maele maele sana. Nataka niambie Yesu moya hapa, hapana tembea na Yuda. Juu Yuda akikuwa na kuona telma anapenda frank, akikosaka vyenye atauzisha atakufanya wewe marchandise yake. Sijua kama kuna mtu ananielewa. Yesu mwalituokoa njoo mwanaweza tembea na Yuda. Juu alijua Yuda akiniuzisha hata kulile makuta, lakini nandafufuka après 3 jours. Lakini mie na wewe hatuna mpango wa kufufuka leo. Tukikufa sai mpaka siku ya parapanda njoo tutafufuka. Kumbe hatuna besoin ya Bayuda, basi tufanye biashara. Hauko biashara ya mtu yeyote ule. Wewe ni mali ya Bwana. Nasema wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo usisogeze karibu yako mtu mwenye atataka kuharibishia maisha. Tembea na mtu na unaona intérêt yenye utapata kwake. Sijue kama naeleweka. Kuwa saa Musa hawezi itika Mungu amtilie mwenye haiko Haruni karibu yake. Jua anajua mie Musa niko na kigugumizi, bakinitilia mwingine wa kigugumizi karibu yangu ndakuwa na retard. Lakini bakinitilia mwataelewa kigugumizi yangu na naiinterprete, utukufu itarudilia Mungu na mie ndavuma. Tembea na mtu mwenye atafanya kitu ya mpya mu maisha yako anaiongeza. Tusitembee tembee tu bila kuangalia intérêt mu yenye tuko nafanya. Msiwaze hata Yesu na aliitika jitoe kubure kukufa juu yetu. Alijua après kujitoa jina yake tavuma mbinguni, duniani, hata kuzimu. Hapana tumika bure. Na hii inaacha watu mingi banapoteza maisha na banakufa mbele ya wakati. Juu balijiangaje mabiashara yenye haina intérêt yoyote ile. Naongea na mtu kweli? Mwanabarikiwa pepe yetu kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Jambo la tatu ambao ni siri ya ushindi wa Daudi, kisha kujua hawezi pigana bila kulenga kitu. Hakufuatana na uoga ya wale waliomtangulia.
Maandiko yanasema jeshi la Israeli wote walipokuwa wakimsikia Goliath walitetemeka na kurudi nyuma, kila mmoja iko najificha. Daudi yeye kwenye wengine walijificha juu ya boga, yeye akatosha boga akaingia mu risque, kumbe mwile risque ndio ataendelea. Français mwe nasema qui ne risque rien n'a rien. Ukitaka ufaulu mu maisha, pambana kwenye wengine waliogopa, pambana. Pita kwenye wengine waliogopa, pitia. Héros abamuitake héros juu alijificha, lakini banamuitaka héros juu alirelever défi yenye wengine walishindwa. Leo sikwambie ubarikiwe, lakini kwa kupatia siri za baraka. Boga iliacha watu mingi wanashindwa maisha. Eske ushapenda mwanamke ukampendea tu muro, lakini kinywa kashindwa sema, kisha bakamkupendea na roho inakuluma? Nikupe ushuhuda ucheke kidogo, ni yangu. Nikuchekeshe kidogo. Nikalotaka fille na ningali petit petit. Kisha one vile Mungu anafanyaka wakati moya hivi. Mu 2012 nikaonana na ule fille. Na alama za kwanza mfurahia zikaanza nionekana hako. Juu akaanza kuwa na wivu, akiona foto ya mtu mtelefona anauliza huyu ni nani? Mie moro nikasema oh, Yesu anatimiza ndoto yangu. Wakati mmoja wa kupenda ule dada sana, nikaanza kuwa na mlota usiku na mchana. Mimi naanza lota baisha anza msupa. Nikakamata décision ya kumsupa. Pali nimwambie, nikakuwa na nyamaza. Na sumu sumu akazoeana na petite sœur Darem. Na naanza onesha Darem vile alishanikufa japo na mimi nishamkufa ya grave. Mekusema nilikomala na buyuma moya bandugu zangu. Siku mina décider nimwambie, nikasema Mungu, mbele nimwambie ndafa jeûne ya 3 jours sec bila kukula na bila kunya. Mungu nipatie maneno ya upako juu dada sasa nisikia kwa nalisikia ya kuelewa haraka haraka. Kumbe vya kuambiana je t'aime haiko kwanza vya upako, sema kisha utaangaje Mungu. Mie boga ikakuwa mtetemeko, sikwambia juu cheke, haki ya Mungu ni kweli niko nakwambia. Nikafanya jeûne premier jour, nikomba Baba kibali maneno yangu, nisha tafuta kwa internet mafrases zenye ndapiga, niko natafuta munjia yote. Troisième jour asubuhi nikasema sitaenda muona asubuhi, maswar njo ndenda muona. Sa kukanisa kulikuwa ka séminaire, kulikuwa pasteur mwa kinwa alikuwa na ubiri, nikaingia muibada. Sa mimi naingia, ule pasteur aliwaka, kisha akasema je prophétise sur quelqu'un, haukukuwa na mwanamke unampata mie mroho, amen. Kisha kwaliendea mbali, njoo hapa sasa, akasema mon frère, we mwenye ulikuwa ulishapanga uambie ule dada vya kumpenda, Mungu ananiambia mwambie. Njoo wakati ya muroni, kasema amen, ni mie huyu. Dada alikuwa karibu ya kanisa, tunatoka tu tena, upako ikaanguka, ikashuka, ule dada kaanguka akajazwa. Nikasema Mungu anaona mtumishi wake hawezi pata mwanamke mwa hajazwake. Nikaingia kwa ule dada nalala mkiti. Ndugu zangu, niko njala ya 3 jours na kipande. Magharibi niko nasema après kusema maneno njo ndaenda fungula. Kumbe love haiombe vya boga. Love naombaka ba courageux. Niko tu mkiti pale, niko achezesha telefone yake, mimi naona bip banaandika my beloved. Ah, my beloved haena haiko mie. Mbona siyasema? Kuangalia bien. Jana sana niko mjene njo dada aliitika ule my beloved wake. Niliregelea mwile kiti yao nikalobana. Kisha kaniambia mbona hausemi? Kamwambia mimi nasikia kizunguzungu. Unasikia kizunguzungu juu ya nini? Dunia mko maneno mingi sana. Mtu hajuaki kama nilinyamazia nini, sio ninyamazia nini. Nikamwambia utajuaka kule mbele. Nikatoka pale appétit kanishi. Nafika kunyumba wananipa chakula, fungula basi kaka. Appétit itoke wapi? Mimi naanza waza. Jana njo walimuitika. Kasema Mungu vraiment litika nifanye 3 jours sec ae na museke njo bamupende. Tena attention, mwalimupenda Mimi namjua, naona mjua, sitakwambia. Kama unaonaka unajiona na unaona mwenye anakubeba mtu, unasema hapa siko. A partir ya ile siku nikasema ndapenda kwanza. Nikisikia tu mimi naona mtu, sitachunga, ndamwendea tu. Ile kanifunza kutosha boga. Ambia jirani tosha boga kwa wengine wanakuwaka na boga. Haiko tu en terme ya mapenzi. Ndio maana papa alituambiaka tukue nasema tu tunaese. Unaona hata ni dada wa kiana haiko wa niveau yako, unamsinye. Bilita kushindo namwambia tu kisha papa alisemaka excuse dada nilikuwa na essayer. Mais anaye ajue muliste abebalisha kwa ba courage kunisupa huyu nali niambia. Na mtu ajuake sasa unaweza muogopa, kumbe wewe njoo shwa zake. Kumbe wewe njoo guu zake. Enda affronter aye, samo ya Mungu atapitia pale na vitu vinakuwa bien. Mwenzako Daudi yeye hakukuwa na boga. Wakati yenye Israeli liko naona burefu ya Goliath, Daudi yeye aliona ukubwa wa Mungu mwanaweza msaidia angushe Goliath. Hapana kuwa na woga kwenye wengine walikuwa na boga, wewe pita pale. Ndio maana Daudi anasema Mzaburi 23, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Alijua Goliath ni mulima mkubwa, yeye mbele ya Goliath iko saa mwenye iko mbonde. Hataogopa juu ataangusha Goliath na ataona zaidi ya kwenye Goliath alikuwa anamzuia asione. Mubuchuruzi eseye, hata ulihomba pima tena, tosha boga. Kila mwenye anapimaka pimaka, kuko siku moya vitaitika. Bangali na kukatala juu wako wa maisha hayaonekana, lakini nakutabiria ikuwe leo njoo ukutanane naye. Ondosha woga ndani yako. Dunia haifanyiwe kwa watu wa woga, dunia inafanyiwa kwa watu wa nguvu. Hata ufalme wa Mungu, Biblia inasema ni wenye nguvu ndio watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mjiulize tu, Yesu juu ya boga angekatalaka enda Golgotha. Mwishapi mawaza pale. Yesu iko Getsemane. Iko naomba, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Japo ni kiake atakikunya tu aitike akatala. Maana Yesu ukikatala kukufa, ujue kama nawe magoti yako itapigiwaka mbele ya mwenye atakufa sasa juu yako. Lakini ukiitika Golgotha, ulimwengu wote itapiga magoti na kila kinywa itasema kama weye ni Bwana. Wengine wamezarauliwa na kuchekewa ni sababu waliogopa. Omweni zarauliwe na nilieseye, pali ya kuzaraulika na siyapimaka kitu. Mwenye alishapima na mwenye hayapima habiko sawa sawa. Juu mwenye alieseye iko na experience, lakini mwenye hayaeseye angali profane, hana experience yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya ngapi ile? Siri ya nne yenye iliacha Daudi anaangusha Goliath ni siri gani? Kisha kutosha woga, akaenda lomba ruhusa kwa mfalme wa nchi. Maana Daudi hawezi fanya kitu bila kuheshimia uongozi yenye balimutilia. Kizazi yetu leo watu wengi wamelainiwa sababu gani? Anaweza ubiri. Babaki wa kiroho na anahubiri na anasema tuko sawa sawa. Ana sababu kama Biblia inasema ni kama mafuta ya thamani inaomiminiwa juu ya kichwa ya Haruni inashuka mpaka kundevu zake. Ndevu na nyele wote ni mapwani. Lakini mafuta haianzie kumandevu, mafuta inaanzia hapa yulu. Huyu na huyu banafanana. Kama huyu anaweza hubiri, maana huyu naye anahubiri. Huyu anaweza tabiri, huyu naye anatabiri. Huyu anaweza bashiri, huyu naye anabashiri. Lakini Mungu aliwatofautisha. Mmoja iko hapa, mwingine iko hapa chini. Haiko juu nawezi kuwa sawa sawa na baba kwa hali moya kiroho, njo mko miaka moya.
Na Mungu abakamatake sawa sawa, najua baba ni huyu na mtoto ni huyu. Maandiko nasema, Paulo ndio iko naandika, soumettez-vous aux autorités car toute autorité vient de Dieu. Daudi anajua hata kama anaweza angusha Goliath, kwenye Sauli aliogopa enda. Sauli ndio mfalme wangu, nikiua Goliath bila ruhusa ya Sauli bataniita rebelle. Lakini nikiangusha Goliath kuruhusa ya Sauli sitakuwa rebelle, ndakuwa hero. Vitu ngapi ya maana ulishakafanya lakini habakuheshimiaki? Ni juu ulivifanya bila upako ya mtu fulani juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ukifika usitake ulete mitindo yako. Hapa kuna kuhani ambaye Mungu alitupatia. Tutii uongozi ambao Mungu amempatia. Naomba hii juma tuko na seminaire, sahama seminaire za kila siku. Wewe ulijua vile Mungu alimwambia juu uanze jisemesha semesha. Heshimia uongozi ambao Mungu amekupatia. Salimia tu jirani mwambie jifunze kuheshimia viongozi juu uendelee mbele mu maisha. Tena attention, kama hujui heshimia viongozi, maana na wewe kutakuwa kiongozi habata kuheshimiaka. Ndio maana jifunze kuheshimia na kutii upako yenye iko mbele yako, juu siku mwana wewe ufike mbali mu maisha. Daudi alimwendea Sauli, anamwambia mfalme, nataka unipe ruhusa ya kwenda pigana na ule Mfilisti. Tena attention, ukienda pigana hata uishajua vile watakupatia mwenye ataangusha Goliath. Kama ukupata ruhusa ya mwenye atabikupa, unaweza muua na unabikosa. Kumbe juu ubipate, pata ruhusa kutoka kwake. Nilitoka hapa nikaenda Misisi na ndugu Ishara. Neema ya Baba kisha alituimpacte hapa. Ukiona impact ilifanyika Misisi na Nyange. Paka mzee aliniita na niambia, bana niambia ulitumika huku, nikamjibia vie kama nilitumika si ni juu neema ya Mungu wako ndio ilinisindikiza. Kesho niko naenda Uganda, siende kwa kujibeba, amenipa ruhusa niende. Sasa mtasikia habari kule, siku Mungu atatuinua sisi tuligusa dawa. Wewe njoo wakoso ulishaka igusa. Sisi tunajua heshimia mafuta yenye Mungu alitupatia. Tunajua heshimisha wa baba ambao Mungu alitupatia. Hautasikiaka tunaaibisha kazi ya Jehova Nisi. Tunaheshimu upako. Siwezi enda ubiri fasi bila kusema kama mimi naenda fasi. Bwana Yesu asifiwe. Na nibaskandalize, mimi nafikaka wakati yenye mimi napata mtu, mimi naita vile nimepata mtu wa mupi. Hata bibambia menazani muru anasema mtoto anajua siri ya kuheshimia upako, kuheshimia wazazi. Soumettez-vous aux autorités, car toute autorité vient de Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Siko mu ya ufunuo leo, niko mchakula ya sie bote. Juu ingekuwa ufunuo ningekuonesha mwi hali tu ya upako. Hata kama mnajua kama Sauli alitokea kujamaa ya nani? Si ya Benjamin. Lakini Daudi anatoka ku Benjamin, kujamaa ya Yuda, si ndio vile? Sasa Benjamin balimuita loup, imbwa mwitu. Juda balimuita lion. Maana Daudi anajua hata kama niko lion, huyu ni loup. Mpori mimi nakuwaka mfalme mumanyama zote, lakini mudunia Sauli njo mfalme mbele yangu mie. Maana ndajisumetra hata niko na degré ya yulu kumuzidia. Ruhusa yake itaacha mimi naenda fanya vya mingi sana kule mbele. Ile ni siri ya ngapi? Ya nne. Siri ya tano ambayo ilimpatia Daudi ushindi ni sababu alijiappuyer kwenye Mungu alishamfanyizia juu apate courage ya kushambulia adui mwenye iko mbele. Ukisoma Samueli wa kwanza 17 mstari wa 30 kushuka mpaka 34, maandiko yanasema Sauli anaambia Daudi, wewe utaweza ule kiana ule Goliath ule, tangu ujana ni mpiganaji vita wa ajabu sana. Daudi akaambia mfalme wake, akamwambia, e Bwana wangu, nilipokuwa katika pori nilipigana na dubu, Na nilipigana na simba. Wakati walichukua mwana kondoo, nilikuja nyuma yao, nilimshika hapa kukameza bugali, nikakaongola, nikatosha nyama yenye balikuwa balisha kula. Kisha akasema, ule Mungu mwalinitosha mumakucha ya simba na mumidomo, mukinywa ya dubu, ataniokoa pia mbele ya umu Filistini. Ushindi yetu tunaipata muvita tukijiapuye kubyenye jana Mungu alitufanyizia. Kama leo uko napata magonjwa ya nguvu, isikuogopeshe. Kumbuka tu hata ile gripe yenye Mungu alikuponeshaka bila dawa ukapona, manake hii nayo itaanguka. Ebola iliku yake ilitutetemekesha, ilipita. Corona angali navuma, lakini haogopeshi saa Ebola, manake corona kitatu intimide, tutamuonesha tulimalizana na Ebola, Mungu alituepusha kule, manake na vingine vitakuya vitaanguka tu. Nakuja tabiria mtu moja, hata kama utapata magumu mbele, kumbusha ile magumu kama Mungu alikuvukisha ingine jana. Sijue kama naeleweka sawa sawa. Je, naeleweka sawa sawa? Mungu wa agano ya Jehova nisi akumalizia ile probleme. Nasema akumalizia ile probleme yenye iko na kupata leo. Hata kama unaweza pitia magumu, tuna Bwana aliyetuondoa fasi fulani. Na kama hakuna ke Mungu alishakufanyizia mu maisha, kumbusha magumu kama Golgotha Yesu alisema yote imekwisha. Tetelestai. Nakuja sema tetelestai ku maisha yako. Nakuja sema nislam ku maisha yako. Nakuja sema magumu imeisha. Magumu imeisha. Laana inaisha. Magonjwa inaisha. Umaskini inaisha. Kukataliwa inaisha. Ukosefu inaisha. Yote Bwana alimaliza msalabani. Yehova akumalizie vipindi ya nguvu yenye uko napitia. Jehova Mungu akumalizie magumu yenye iko na kukumba usiku na mchana. Haulale usingizi uko najiuliza ndaishi aye. Bwana anakumalizia ile maisha. Banataka kufukuza munyumba. Kumbuka siku moja tena balitafutaka kufukuza à la dernière minute. Mungu akapourvoir na pesa zikaonekana, ukalipa. Ya hii turu hautalipa nyumba, utauza njoma nyumba. Niliwaza mtu wa uzima iko hapa asimame atashangilia juu ya hii declaration. Gisu nasimama, Bwana amalize magumu kwa maisha yako. Je le décrète sur ta vie. Tout ce qui te faisait pleurer, aujourd'hui même ça commence à pleurer parce que wewe unabiangusha na unabimalizia nguvu kwa jina la Yesu. Hautalia tena. Kila kitakuintimide kikumbushe kama kuko kwenye umetoka na Bwana. Tuko na histoire na Mungu. Tunatoka na Mungu mbali sana na tuko nenda naye mbali sana zaidi. Tuko sawa sawa kabisa. Yaani magumu ikikuya ioneshe kama kuko kwenye Mungu amekutosha. Alisema mtu wa Mungu Fabrice de Sion siku moja, Joshua hakutetemeka mbele ya Yordani sababu aliishi experience ya Mer Rouge siku moja. Yordani ni mtoni ya kabambi lakini haina bunene saa ya Mer Rouge. Mara mingi ya leo ni probleme kidogo kuzidia defi yenye Mungu alituvukisha amo jana. Niseme ufunuo kidogo. Goliathi alisema, je, mimi ni imbwa ili unikujie na fimbo? Anajiita imbwa wakati Daudi alishaua simba na dubu. Daudi anajua mimi niliua dubu na simba. Hii ni luimbwa tu lwa munene lwa kunyumba halutanishinda ulo. Bingine vinavalaka sura ya bukubwa lakini habizidie vyenye Mungu alishakupitisha ndani. Mie sasa mimi nakumbukaka kwa Mungu alinitoshaka. Mimi niko na bahubiri hapa, bugali ya kipolo litafuta niua. Nafanya demo asiyaonjaka kubugali mateso na niko na miaka 7. Mateso ya ajabu, niko alamkia asubuhi asubuhi ma 3h 4h kuma village chini ya mamiti ya avoka nilogote maavoka juu nipate chakula. Siku moja nafika kwa jirani, balikuwa na gonjwaka kifafa nyumba yao. Ule jamaa na estamu sawaka pea soname. Ule jamaa iko nakula bugali na maragi aisha maliza. Naona njala yenye niko nao, nikamwambia nipatie kwa hii. Naye akanipa condition juu kule hii bugali niyapata hapa. Meza hayo bila kuigabula mara pili. Naona njala ya majiga materaze niko nazo.
Nikaona bugali nikasema hii ni kidogo, nikameza mate hapa kutereza. Nikatwala ile lukondi nikaitia mkinywa, nikapitisha bugali ndani. Natia mkinywa nikaifaa hivi. Sasa kisi banafaka ule mamikati wa mrefu mrefu. Nachomeka. Natameza bugali kabana ikakatala shuka na ikakatala toka. Nikaanza toka macho sa chura moya hivi. Niko nachunga nikufi. Niko amusinyale mimi nakufa. Alikuwa naota moto kifafe kamkamata mgulu kaingia mumoto. Naanza ona moshi na panda mumoto juu ya mgulu yake. Mama yake anakuya na wewe unaweza sauver nani wa kwanza? Mama yake akatosha kwanza mtoto, anatia kashisha, anamwanga mai, anatia chumvi. Mie huku niko tu nagombana, nasikia pumuzi naanza katika. Analeta mai, itapitia wapi juu itoke? Me Mungu wa neema, bugali karuka ikatoka na damu. Kama Mungu aliniponeshaka pale, hata banipatie sumu haitaniua leo. Bwana Yesu asifiwe. Haiko mi peke na wewe, mimi najua nakumbuka kwenye Mungu alikutoshaka. Kule kwenye alikutosha inakugarantir kama hakuna kikitakuangusha. Hautakufaka kumpango ya mwanadamu, wewe utakufa kwa miaka za uzee tena ya heshima. Ambia jirani tumetoka mbali na Mungu, na Mungu atatuvukisha hii problemu yenye tuko napitia. Jehova Mungu wa Jehova Nisi atakutosha pale kwenye uko leo, na utapanda ngazi ya pili. Utukufu wa nyumba hii ya pili utakuwa zaidi ya nyumba ya kwanza. Na kuja kutabiria mtu mmoja yale magumu ulipitia ilitabiri utukufu ambayo Bwana atazusha juu ya maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati nje naanza kuwa adui. Nishasema pointi ngapi? 5. Pointi ya 6 kwa haraka. Daudi kisha kuambia Sauli vyenye Mungu alishamfanyizia, maandiko inasema hivi: Sauli akatosha silaha zake, vifaa vya vita akavalisha Daudi. Daudi akapima, anatatembea akasikia vinamshinda, akamwambia mfalme, bakiana na vyako, ndaenda na vya mimi nazoea nayo. Siri ya ushindi haiko musilaha za nguvu, lakini siri ya ushindi iko muzile strategie zenye unazoea. Usipendake jibandika ku maisha ya mtu juu kuko vyalipitia juu ya wezi. Na wewe tengeneza historia yako juu kupatie ushuhuda na ushindi mu maisha yako. Kila mtu iko na njia yake yenye atapitia yako ya maana. Ba français wanasema tout chemin mène. Problème na mie banikutane tu niko Rome, banikutane niko mu ya maana, hata sikupitia kunjia ya wengine, nikitembea kadiri na vyenye mimi nazoeana navyo, na mie sikumwanda shangazaka dunia. Usitake ishi saa fulani juu haujue kwenye Mungu alimkutanaka. Kuko kwenye Mungu alikutanana na we, na yeye kuko kwenye Mungu alikutanana naye. Sauli juu akuwe mfalme, punda za baba yake zilipoteaka akaenda zitafuta. Lakini Daudi juu yeye bampake mafuta ya ufalme, yeye alikuwa anachunga kondoo za baba yake, mafuta kakia mtafuta. Sie wote kila mtu iko na njia yake yenye Mungu aliandalia afikie kubwa. Kwa hiyo tusitake changa vyetu na vya watu, tembea na vyako. Nilisema jana, usipendake usiprime vyenye biko vya ameliore juu bikuwe meilleur. Hapana jiunga na kujichanga changa na vya wengine, utajichanganyikisha. Tunapatana watu wa Mungu. Watoto ya Mungu tunapatana. Nani mwenye mpaka hapa alishabarikiwa kabisa? Zile point 6 kuna bakia point 4. Zile point 4 tutazungumzia siku nyingine. Tupatie kwanza Yesu makofi na vigelegele. Nasikia Mroba ananiambia nikupatie ingine point ya 7 niachie pale. Patia Yesu makofi pia juu ya ile 7e. Nisikilize. Daudi kisha kuachana na Goliath, kitu ya 7 alifanya. Maandiko inasema akafika kukijito, akachukua mawe 5. Kwa nini Daudi akusema gisi basoda balishakuwa muvita, acha nilombe tu bouclier?
Nilombe na mpanga na mkuki na mie nipigane. Lakini Daudi akaacha bouclier, akaacha casque, akaacha mipanga na mikuki. Daudi akachukua, maandiko nasema akaenda chukua mawe matano laini katika kijito, akaiweka katika mkufu wake wa uchungaji. Bwana, tupatie kwanza Yesu makofi juu ya hii Kiswahili. Kumbe na mimi ningejuaka uhubiri mkiswahili bien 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 bien. Mkufu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema akakamata na mjereji yake akaenda pambana na Goliath. Siri ya saba ni nini? Daudi alijua muvita siwezi angaje armure zilishindwa, ifo nilete vya mupya. Kila mwenye atapata ushindi za maisha ni mwenye anakuyaka na mainnovation, anakuyaka na vya mupya. Ukikuya na vya zamani hawatakushangala, lakini ukileta vya mupya batu watakutafuta juu kila mtu anakuwaka na lazima ya kitu ya mupya mu maisha yake. Hapana tembea na vitu vya vilishashindwa, juu ukitembea navyo utashindwa na wewe. Lakini ukitembea na vyenye haviyashindwaka, havina experience muvita, lakini kuko parcours yenye unakuya ifanyizia, Mungu atakufikisha mbali zaidi na utapata ushindi. Ndio maana usitembee na vya wengine vilishashindwa, lakini tembea na uvuvio wenye Mungu anakupatia, na ile itakuwa baraka ya maisha yako. Tubarikiwe na neno hili asubuhi ya leo.